Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Dkt. Selemani Jafo amepongeza Wakala wa Vipimo WMA kwa utendaji kazi mahiri na wenye weledi na kutoa wito kwa taasisi nyingine zilizo chini ya wizara hiyo kuiga mfano wake. Ametoa pongezi hizo mapema hii leo jijini Dodoma wakati ametembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa jengo la makao makuu ya wakala huo lililopo eneo la Medeli. Mheshimiwa Jafo amekiri kuridhishwa kwa kiwango kikubwa na utendaji kazi wa WMA kupitia ziara anazofanya kukagua kazi mbalimbali zinazotekelezwa na wakala huyo.
Kwa kweli nimeangalia jengo hili na matarajio yake ni kwamba liweze kukamilika Januari 2025, na sasa hivi ujenzi umeshafikia takriban asilimia 81. Of course ni kuta tano ambayo ukiangalia kwa nilivyoangalia kwa haraka haraka, kwanza value for money, nilikuwa najiridhisha kupita maeneo mbalimbali kuangalia thamani ya pesa tunawekeza hapa. Kama nikiwa waziri nimeridhika sana na thamani ya fedha na hasa ujenzi wake unavyoenda, lakini vile vile spidi ya kazi imenifurahisha kwa sababu nikiangalia mpaka mwezi Januari na hali ilipofikia, manake nina matumaini jengo hili litakamilika hata kabla ya Januari. Lakini wapongeze sana wataalamu wangu hawa wakala vipimo, kwa kweli wamenionyesha mfano mwema sana, na hasa tokea nilipofika siku ile kule Kibaha kwa kazi kubwa wanaofanya, lakini nilipofika hapa kutumia mapato ya ndani kujenga jengo kama hili inanithibitishia taasisi hii ni miongoni mwa taasisi zinazofanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa zaidi sasa nihitake taasisi hii sasa iendelee kufanya kazi yake kwa weledi kama inavyofanya siku zote, na hasa kama nilivyoelekeza tulivyokuwa wiki iliyopita kwamba nataka waende wakague maeneo yote ambayo yanatakiwa wafanye ukaguzi, hasa hususan mita za umeme. Nimetoa maelekezo kwamba mita za umeme kabla hazijaenda kufungwa kwa walaji, yaani kwa wananchi, lazima zifikishwe katika wakala wa vipimo kuweza kuvipima, kuangalia udhibiti wa mita hizo kwa lengo la kuwapunguzia gharama wananchi. Isije mtu akafungiwa mita ambayo iko haina ubora na mwisho wa siku akalipa bili isiyostahili. Kwa hiyo kijumla ni kwamba nimeridhishwa sana na utendaji wa wakala huu, na niwatake wengine waige mfano huu mzuri, waendelee kufanya kazi kwa lengo la kuhakikisha kwamba serikali ya Dkt. Samia Suluhu Hassan inapata mafanikio makubwa katika maeneo yote.